Unakumbuka ile kauli ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kwamba atakuwa tajiri namba 1 duniani, na anasema atakuwa Mtanzania wa kwanza kuingia kwenye list ya juu kabisa ya mabilionea duniani.
Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndio ndoto yangu. Na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, nilikuwa katika shule fulani, niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kuwa tajiri namba 1 duniani. Mwaka huu natambulisha product yangu mpya. Sitoitaja product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini wathibitishie kwamba itakuwa ni product pendwa sana na itagombaniwa sana, na nawategemea mniunge mkono katika hiyo product. Itakuwa ni miongoni mwa wadhamini. Lakini pia mwaka huu nitatambulisha pia biashara yangu nyingine. Itakuwa kubwa kidogo hiyo. Inashtusha kidogo ikitajwa. Lakini nitaomba msishtuke, nitaomba mniunge mkono kijana mwenzenu kutoka mtaani, napambana ili kutimiza ndoto yangu.
Sasa kwa upande wa mwanamuziki kutoka nchini Nigeria, Omah Lay, yeye ameweka wazi kuwa matamanio yake makubwa ni kuja kuwa tajiri namba 1 barani Afrika, na anasema hilo litakuja kufanikiwa ndani ya muda mchache tu. Kwenye moja kati ya interviews ambazo amezifanya hivi karibuni, alinukuliwa akisema kwamba nina uhakika kabisa nitakuwa msanii tajiri zaidi barani Afrika katika miaka michache ijayo. Nitajenga vitu vitakavyoibadilisha dunia. Hiyo ndo ndoto ya Omah Lay. Ndoto ya Diamond Platnumz ni kuwa tajiri namba 1 duniani, na ndoto ya Omah Lay ni kuwa tajiri namba 1 barani Afrika. Hebu niambie hapa, wewe ndoto yako ni ipi? Mimi naitwa Lankating na hii ni Wasafi Digital.